Na viongozi wa wahudumu 30,000 wa bodaboda katika kaunti ya Busia wamewahimiza vijana katika sekta yao kujiepusha na tabia ya kutumiwa na wanasiasa msimu huu wa kampeni na uchaguzi.
Na wakiongozwa na viongozi wao James Baraza na Peter Juma wamesema kuwa imekuwa mtindo kwa wanabodaboda hao kutumika katika misafara ya kuwasindikiza na kuwashabikia wanasiasa na kuacha shughuli zao.
Suala hilo linadaiwa kuwakosesha pato la siku huku wakitafuta kiinua mgongo kutoka kwa wanasiasa.
Kadhalika wamelalamikia vijana kutumika na baadhi ya wanasiasa kuzua vurugu wakati wa siasa.
Mimi nilikuwa naomba sana sana sisi vijana wa bodaboda tuko na kura mingi, tafadhali wanasiasa msitutumie vibaya, kwa sababu mkitutumia vibaya hata sisi tutaona ni nani anatutumia vibaya na ni kura yetu tunapaswa kuweka wapi kama.
Ili bodaboda wakuwe mbele katika msafara yao wakipiga horn twi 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 twi, lakini dakika mwisho pia wanawachwa tu namna hiyo kwa baada ya kutumiwa. Yaani tumegeuzwa kama tishu, tunapanguziwa na kuwachwa mahali hapo.
Na wajue kwamba sisi pia tuko na familia na wengine tuko na mapikipiki za kulipa loan, wengine wako na pikipiki za kukodesha, wanalipa kwa siku shilingi 300. Taka kwenda rali, wanakuja wanakusanya mabodaboda wawe mbele wakipiga honi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikifika baada ya rali zao, wameingia kwa magari, wameenda makwao, wanakula kwao vizuri, na sisi wametuacha bila hela yoyote mfukoni.
Tunaomba bodaboda wawe makini sana na wao wanasiasa wanapokuja kuwatumia kwamba twende labda twende mahali tusiwe furugu. Sisi mara hii tumesimama kidete, hakuna siku tatumiwa na mwanasiasa kwenda kusoa furugu. Sisi tunataka siasa ya amani.